Material. Akaanza kushona siku ya kwanza akamake akashona 700. Nikaenda nikazichukua, nikakuja nikasimama Polytechnic nikiwa peke yangu, hata sikuwa nimeita mtu kwanza, nikiwa peke yangu tu. Nikakuja nikazigonga na siku moja. Nikazimaliza. Na unasikia ni written 100 100. Yeye jamaa aliniambia yeye atamake na 30 30. Sasa ikawa inabakisha 70 70. Amen. Nikauza. Ziko vitu niliuza by the way. Ukikuja kwa nyumbani nitakuonyesha nikwambie. Unaona hii meza yenye unaona hapa hii ya dining nilinunua na pesa ya mask. Imagine. Watu wakiwa tu wanalialia tu, niliziuza kuziuza. Nilitengeneza 100,000, nimekwambia nilitengeneza kama 200,000 na mask. Hapo tu. Kama nimebarikiwa tu. Sisi nilikuwa na shida sana. Nilikuwa bado tu nimebarikiwa, lakini nilisema sitakaa chini. Na baada ya mimi kumaliza kuuza, baada ya wakati zilirudi chini, watu wakanunua mpaka wakaboeka. Mimi ndio niliondoka Polytechnic, watu wakakuwa kabla sijaondoka kuna watu walianza kuja Polytechnic, wakaambia jamaa mwenye ako hapo bwana anauza mask, wacha tukwambie. Sasa yule mwenye anakuwa na gari ya red, imagine yeye mwenyewe anajiuzia, anasimamisha tu gari hapo kando anaziuza kuziuza. Watu walikuwa wameshajua pale ndio main. Watu wakazoea sana pale, watu wakaanza kukuja kompe, kompe. Ni wakati niliona kompe nikasema hivi sasa imeanza kuisha fashion. Hata siku namaliza hujauza 20. Mimi kenye niliona siuzi hata 50 nikajua hii kazi imekwisha. Nikawaachia. Sasa hivi hata ukienda pale Polytechnic utapata wamama, vijana vijana kadhaa wanauza, lakini sasa hivi haina pesa. Sasa hivi hata ukiuza haina kitu. Hata Pastor Judy Susan alikuwa ameniambia alikuwa ameanza kuziuza. Si hata ulikuwa uliniambia ulikuwa unauza 100 100. Hata yeye kuna hiyo nyakati aliniambia kuna mahali alifungua kaduka na aliziuza sana pia. Kuna wakati zilikuwa na pesa, lakini ikafika mahali kaisha. Nilikuwa nataka kusema nini? Haufai kudharau jambo lolote lenye unafanya kwa maisha yako. Amen. Kitu yoyote hata kama ni kuhoka. Hakuna kitu kizuri kama kukuwa na jambo lenye unajua. Juu ati hata siku moja, hata ukiwa kwa maisha gani, hata kukuja janga gani, utajua mimi nikitoka hapa na lines za Safaricom ama za Airtel, nikienda pale sitakosa 200 na nitakuwa nimepata unga na nimepata ya mboga na kulipa nyumba shilingi 1,000 ama 2,000. Amen. Amen. Wanaume kwanza hapo ni mimi sana naongea. Amen. Tusikuwe watu wenye wanajua jambo moja tu. Ujue hawa ladies sisi ndio wanategemea. Kama ningekaa kwa nyumba mpaka nisote nikuwe sina hata nini, hao familia yangu yote mimi ndio wangekuwa nalilia. Amen. Kwa sababu bado Mungu alikuwa amenibariki, lakini niliona kukaa bure hapana. Nikajikumbuka na si mimi nilianza sasa, nikasema na mimi nataka kulinga, na mimi nilianzia hoka hapa stage. Nani hajui na hawking? By the way, hata tulikuwa tunakutana na majamaa wenye tulikuwa tunafanya na wao hawking kitambo tao. Sasa mimi naona bwana unaziuza. Mimi anazipatiana hapa. Mimi hapa ndio sasa base. Hii ndio base round hii. Na unajua sasa kukuwa na cha aibu. Sasa hiyo ni mask ndio wakati yake. Kazi hakuna mwenye alikuwa anaenda kazi nyingine na aibu gani utasikia? Mimi naweza survive with anything. Naweza survive na lolote. Amen. Na Mungu ndio naona ananibariki, ananipeleka kiwango kingine. Kabla nifikishwe hii kiwango yenye naona nimefikishwa, my friend. Nimejaribu mambo mengi, nimejaribu mambo karibu 10 na kitu ama 20, mambo tofauti tofauti. Wacha nikwambie mwana yu, wacha nikupee siri. Na hiyo ni yako peke yako. Mwanayuthi yeyote mwenye ako hapa na pia mtu mwingine yeyote mwenye ako hapa. Mwanayuthi sio kusema ati kwamba ati lazima ukue haujaolewa. Hata kama umeolewa na uko na mtoto, uko young age. Miaka 40, tunasemaga youth ni kuanzia 40 years kurudi chini. Amen. Hao ndio youth. Kwa hivyo hata kama uko na miaka 35 ama 38 ama 40 bado wewe ni mwana youth. Amen. Tunasemaga ni 40 kurudi chini. Kwa hiyo mwenye uko hapa na unanisikia, na hata kama pengine uko juu ya hapo, kuna message yako pengine hata kama uko 50 ama 60 ama 70, kuna message itakufikia pia. Wakati uko age kuanzia wakati ulikuja hapa duniani mpaka miaka 25, mtu akifika miaka 25 ukiwa umefuata masomo vizuri unakuwa umemaliza shule. Amen. Unakuwa umemaliza shule, ikiwezekana hata unaweza jipata umemaliza mpaka university, si ndio? Tukifuata tu vizuri 25. Hiyo ni miaka ya kusoma, tuseme tuiwekee tu hivyo, hata kama utamaliza na 22 ama 23. Baada ya hapo, nataka nikupe secret. Ukishatoka shule, unafaa uanze kujaribu mambo ama kuangalia watu wanafanyanga nini. Uweze kufanya utafiti, utembee huku na huku. Kama kuna kampuni unapendaga unaionaga karibu, enda tembea, angalia venye wanafanyaga kazi. Enda kwa kazi tofauti tofauti, angalia venye wanafanyaga kazi, uone biashara venye zinaendeleanga, uanze kuona oh, hapa ni nguo zinauzwa. Kwa hivyo nguo mtu anaweza nunua 500 auze 800 ama 1,000. Umeanza kujua jua tu mambo, si ndio? Kwa hivyo nikizunguka nichukue kitu kama lines, niuze line ambayo nimenunua dhati, niuze line kama 10, niko na 800 kwa siku. Hiyo ni pesa tena. Kwa hiyo age baada ya kutoka shule usome tu vitu mpaka miaka tuseme hata kama miaka 27 ama 28 hapo Hiyo ni example tu nimekupea, lakini hata kama uko chini hapo umeweza kujaribu ni vyema zaidi, kwa sababu kama mimi nilianza kitambo zaidi. Juu sikupata nafasi nzuri sana ya kusoma sana, kwa hivyo nilikuwa na wakati mrefu sana wa kujaribu tu mambo. Kwa ile age nilikuwa mdogo, ni vyema tu. Kama hauna hiyo chance ya masomo sana ni sawa, lakini kama uko na chance ya masomo, wewe maliza masomo, kwa sababu kwanza miaka zenye tunaenda ndio kutakuwa kunahitajika masomo zaidi. Mambo mingi ni masomo. Amen. Wachie sisi wenye hatukusoma sana, wache ikuwe ni sisi wenye wa mwisho. Lakini wewe kama Mungu amekupea nafasi, amekupea wazazi wenye wanakupenda, wewe soma Bwana, kwa sababu kuna wakati utahitaji hiyo masomo, na kama haukusoma pengine ulikataa ama ukaleta kafujo katikati ukawacha masomo, utakuja kulia sana ukisema guy, kama ningejua afadhali ningesoma. Hii nafasi inaniwacha hivi kweli? Amen. Tunaenda kwa technology sasa hivi. Sasa hivi dunia imeingia sasa, ni hekima peke yake inafanya kazi, my friend. Amen. Wacha sisi wenye tuenda ordinary ordinary sawa, lakini nyinyi wacha msome, kwa sababu kweli kabisa tunahitaji wasome hii dunia. Amen. Okay. Nilikuwa nasema nini? Ni kujaribu mambo mengi. Ukiwa miaka hiyo kuanzia 25 hadi miaka kitu 40, ukiwa 20, tuseme tu kuanzia miaka 20, 22, 20 mpaka 40, kwa hiyo miaka hiyo, hebu jaribu kukuwa umejaribu mambo zote. Sio 40, 35 mwisho. Ukuwa miaka 20 to 35, jaribu tu mambo zote zenye unaweza, my friend. Jaribu mambo zote zenye unaweza weza. Biashara yote yenye unafikiria kama kitu yenye unafikiria kufanya, jaribu. Amen. Ukiwa 35, kutoka pale 35 hadi miaka 50, hautasema haujui kitu yenye unafaa ufanye. Na obvious kuna kitu utakuwa unafanya hapo. Ukiwa 35 kuendelea, kuna kitu utakuwa umegundua, hey, nikifanya hivi ama nikifanya hivi ama nifanye hivi, siwezi kosa kulalisha pesa mzuri kabisa kwa maisha yangu, na hii hata kwa retirement inaweza nisaidia. Amen. Kuna experience utakuwa nayo kwa hiyo maisha kutoka 35, kutoka hiyo 25 hadi 35. Sasa naye kutoka 35 hadi 50, fanya chenye unafanya. Umeshafanya utafiti yako huko nyuma, umeshajaribu mambo tofauti tofauti. Ulijaribu kuuza nyanya ukaona ni ujinga, ukajaribu kuuza waru ukaona ni ujinga, ama ukaona venye nakupeleka ukaipigia hesabu, ukafungua kahoteli ukaona hii ya kumbe mtu akona kahoteli uuze viazi, uuze chips, uuze madazi, hauwezi kosa 2,000. Tayari unajua nikiwa na kahoteli hata kama kanakosha nani siwezi kosa 2,000 kwa siku. Hiyo ni sure bet. Kwa hivyo kuna kitu umeshajua, hata kama uko kwa jambo lingine, lakini kuna kitu umejua, kuna tumambo umewahi jaribu na umeshajua. Amen. Ukishamaliza kujua hizo mambo 35 to 50, wewe fanya mambo zote zenye utaweza. Lakini ikifika miaka 50 kuendelea, usiwahi jaribu kitu yenye hujawahi jaribu ukiwa age 20 to 35. Usiwahi jaribu. Kutoka miaka 50 uendelee mpaka 60 ama 65, fanya kitu ambacho unakijua vizuri. Kama uliwahi fungua hoteli kwa gundua unaweza lalisha 2,000 ama 3 kwa siku, fanya hiyo kwa sababu umeshaijua venye inaendanga, na sio kujaribu na jaribu, ni kuifanya. Amen. Baada ya 60, 65, sasa hapo si retirement inaanzia hapo 65 70. Hapo tayari utakuwa umeshajipanga, kwa sababu kitu yenye unajua ulishafanya na Mungu atakuinua utakuwa kiwango kingine. So nipigie makofi. Amen. Hiyo tu ni kasiri nimekupea. Kwa hivyo ukiwa hii age ya udogo hii ya kuanzia ma 20, hata kama ni 19, 20 kuendelea 25, 30, jaribu tu mambo yote yenye unaweza. Fanya kitu yoyote. Usidharau job yoyote, usidharau kitu yoyote, fanya tu. Amen. Kwa sababu kuna siku moja utafikiria ukumbuke, kuna wakati nilikuwa nafanya kitu fulani na hiyo kitu ilikuwa na impact. Nikienda fanya hiyo kitu nilikuwa nimeiweka kwa fashion hii inaweza nipeleka mbali. Amen. Mungu awabariki sana. Sitaki kwenda sana. Sitaki kwenda sana kwa sababu ya masaa, na nitasoma tu kitabu kimoja. Pastor Judith, nifungulie kitabu nisome tu na nimalize. Sitahubiri sana kwa sababu tayari nimeshawapa neno. Wacha tu nisome kitabu, watu wasiseme huyo naye aliongea na hakusoma. Hakusoma kitabu. Wacha tu nisome tu kidogo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza. Unaweza kuja ufungulie tu hapa Timotheo wa kwanza 4 tuanzie 11. Timotheo wa kwanza 4 tuanzie 11 hapo.
Timotheo wa kwanza 4:11 inasema ya kwamba mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Mambo haya ambayo nimeongea, nimeagiza, nimeyafunza, kwa hivyo kuna mambo unashika at least kwa maisha yako.
12 inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Mtu yeyote awaye asiudharau ujana wako, usiwahi ruhusu.
Ujana
Imefika mwisho, sini hapo nilikuwa nataka tu hizo mistari mbili.
bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Amen. God bless you. Pigia Pastor Judith makofi mazuri. God bless you, Pastor Judith, umeisoma vizuri taratibu zaidi. Hiyo mstari ambayo imesema mtu yeyote asiudharau ujana wako. Amen. Ujana wako utumie vizuri venye inafaa. Mambo kama haya ambayo nimekuambia ukiyatumia, jua nafasi yako ya kufanya kazi, jua ni nini ambacho unapenda, jua ni nini unaweza fanya vizuri zaidi. Fanya utafiti wako kwa miaka ambayo uko nayo, miaka ambayo Mungu amekupea nafasi ya kufanya kazi. Fanya experience, jua mambo zenye unafaa kufanya. Ukishajua hayo, my friend, utaenda mbali. Amen. Ukitumia ujana wako vizuri, ujana wako inasemekananga hiyo ndio utaikula ukiwa mzee. Saizi venye uko, nguvu ambayo uko nayo wakati huu ambao unaweza kufanya kazi, wakati huu ambao unaweza kutembea huku na huku ukichapa job, hii ndio wakati mzuri sana ya kujiendelesha na kujifungulia milango ya kimaisha, kwa sababu kuna wakati itafika, my friend, hautaweza. Ndugu na dada, hautaweza kufanya kazi yeyote. Utafika mahali usikie tu sasa umechoka. Amen. Lakini sasa hivi uko na nguvu, uko na uwezo wa kufanya kazi. Fanya kazi, fanya utafiti. Kama ni kusoma, soma na utarget chenye una target kabisa. Useme nikitoka hapa nitafanya hivi na hivi na hivi, nitajaribu mambo mengi iwezekanavyo. Nilifurahi sana kwa sababu raundi hii serikali ilisema sio masomo tu ya teknolojia tutasoma, aidha bali mpaka kama kuna kipawa fulani uko nacho na Mungu amekubariki, chaweza kuwa pia ndio kitakuinua pia baada ya maisha ya baadaye. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko na kipaji fulani, amen, na umesoma. Mungu penye anataka. Nataka leo hii tuambie Mungu atuweke kwa nafasi ambayo inafaa. Bwana asifiwe. Ukisoma, soma kabisa bila kurudi nyuma, kwa sababu huwezi jua kama Mungu pengine aliamua usome, kwa sababu kuna wakati fulani anataka akutumie kwa baraka fulani ukiwa umesoma. Amen. Naambiaga mtoto yangu saa zingine Gracie, niko na mtoto anaitwa Gracie. By the way, sikuambia niko na mke na watoto. Niko na mke na watoto. Mke wangu ni yule mwenye ako pale anaitwa Mama Grace, ukipenda kwa jina yake ni Raila Wanjiku, atawasalimia baadaye. Na niko na watoto wawili. Mungu akanibariki na mke, anasemaga mara mingi watoto ni kahaso. Amen. Si hapo ni sawa? Kuhaso. Nikahasulia watoto, lakini Mungu akanipatia mke mzuri. Amen. Sasa nilikuwa nasema nini? Wakati uko na uwezo fanya. Nimesoma hicho kitabu ndio uelewe vizuri. Wewe young man, wewe bado mwenye uko na nguvu ya kufanya kazi, tumia ujana wako vizuri. Amen. Jaribu chochote. Wakati unafikiria kufanya jambo lolote, kumbuka maisha yako ya baadaye. Amen. Kusemanga, je, maisha yangu ya baadaye itakuwa namna gani? Ambiana na ukuwe muombezi sana, ukuwe mtu wa kuomba sana. Usikuwe tu mtu wa kugonga blanketi na kutoka. Endaga mbele za Mungu, ambiage Jehova, nikumbuke tu kwa maisha yangu, kwa sababu hakika Jehova, bila wewe mimi siwezi. Nitengenezee maisha. Amen. Nitengenezee maisha Jehova. Kazi ambayo ninaifanya ninaifanya, lakini ninajua bila wewe siwezi. Kazi ambayo ninaifanya ukiitumia, ukubali tu kufanya muujiza kwa hiyo kazi, nitaenda mbali sana. Jehova nikumbuke. Kuwa kijana mwenye unajiombea. Amen. Usiseme utaomba ukiwa mzee, ukiwa mzee bwana utakuwa umechelewa. Omba saa hizi. Ambiana Mungu maneno mawili matatu. Wewe Mungu mwenye amekupea mtu Mungu amekupea favor, ati unajua mpaka kuingia katika hekalo la Mungu. Unajua kuingia katika hekalo la Mungu, hiyo ni neema kubwa sana. Wewe Mungu kuna kitu anaona. Mimi Mungu alinichagua nikiwa katoto ka miaka kama 10 hivi, nikaanza kuingia kanisani na tangu siku hiyo sijawahi acha kazi ya Mungu. Naye Mungu amenionyesha matunda na uzuri wa kukaa ndani yake. Hakika kama kuna mtu amebarikiwa kwa maisha yake, kubarikiwa kule kwa ajabu kwenye nikikuambia unaweza shangaa, kwa sababu ni kubarikiwa kwenye kumevunja rekodi. Amen. Kubarikiwa kwenye kumevunja rekodi. Amen. Hata wewe kama Mungu, mimi nasema kama Mungu alinibariki mimi Samii wa Grace, kama Mungu alinibariki, hakika hakuna mtu mwenye hawezi barikiwa. Hakuna, bora tu kae karibu na Mungu. Bora ujue kumliliaga Mungu. Wakati unaamka umwambie tu Mungu maneno mazuri, Jehova nikumbuke.
Nikumbuke maisha yangu, siwezi bila wewe. Pengine hata ulizaliwa kwa familia ambayo iko chini zaidi. Pengine ulizaliwa kwa familia ambayo watu wakiangalia wanasemanga hapa hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka hapa. Hii nyumba hakuna mtu ambaye toka akafaulu. Lakini wewe unafaa uambie Mungu, mimi ninataka nikuwe na tofauti na watu wetu wote wenye waliotoka kwa hii familia. Generation zenye zilipita huko zote nimezipinga kwa maisha yangu. Mimi nimetangaza kwamba kwetu mimi ndio nitabarikiwa, kwetu mimi ndio nitainuliwa, kwetu mimi ndio nitakuwa mtu wa maana wa kuheshimika duniani. Kwa sababu Mungu akiwa hakuna jambo ambalo haliwezekani. Pigia Roho wa Mungu makofi. Amen. Unajua watu wanadhania ati lazima utoke kwa familia ambayo imeinuliwa ndio uinuliwe. No, Mungu anakutaka wewe. Asubuhi kuna maandiko nilikuwa nasoma nilikuwa pale kwa mtandao, nikahubiria watu wawili watatu ambao wako kwa mtandao, nikawaambia kwamba Mungu anaweza kuwa alikuweka kwa hiyo shida kwa kusudi fulani, kwa sababu kuna watu wengi sana wanapitia mambo mazito mpaka wanaona Mungu ni kama aliwawacha. Wengine wakajipata wakiwa chokora. Nakwambia kuna watoto fulani walizaliwa wakiwa chokora, walichukuliwa na mzungu fulani, watoto ambao mlikuwa mnasikia wanaitwa Jesus is Lord. Kuna vijana na msichana mmoja ambao wanajulikana saizi sana, mmoja wanaimba nyimbo za kuabudu ambazo tunaziimba mara nyingi sana kwa kanisani. Mmoja ni anaitwa Lavenda. Lavenda anaimba nyimbo ziko na upako wa kiwango cha juu sana, na kuna mwingine anaitagwa Brother Enoch. Hebu imagine walikuwa chokora. Sasa hivi nyimbo zenye tunaimba kanisani ni zenye zimetokana nao, ziko na uwepo na kibali kwa Mungu. Wamebarikiwa sasa hivi, wameinuliwa kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kuna kitu nataka hapa ujiulize. Mbona Mungu akawacha wazaliwe kwa uchokora? Mungu aliona awache wakae hapo kwa sababu alijua siku moja atataka kuwatumia. Pengine kama wangezaliwa nyumba ambayo ni ya kitajiri, hawangemfanyia Mungu kazi ambayo sasa hivi wanafanya. Tupigie Mungu wetu makofi. Amen. Kuna dada mmoja kwa Biblia, ninakwambia mara mingi, alibarikiwa kupitia shida mingi sana. Amen. Alikuwa mtoto yatima. Siku moja mfalme wa nchi ambaye alikuwa, kukawa kuna kitu kinaendelea kule. Familia ile ya mfalme wakawa kuna shida. Niliwahi kuhubiria siku nyingine hiyo kitu. Wakawa kuna matatizo ya ndoa kati ya mfalme na bibi. Bibi alikuwa, mfalme alimpenda sana yule bibi yake. Na mfalme siku moja wageni wakamtembelea, wageni wa maana sana kule katika ikulu. Akaambia wageni, wacha niwaitie mke wangu awaje wawadansie. Bwana asifiwe. Wakati alienda akaita mke wake, kwa sababu mke wake maandiko inasemaga alikuwa na nywele nyingine supu zenye hujaiona. Sijui ilikuwa supu kama ya huyu ama ya huyu. Ni nywele tu smart sana. Ni kama yenu tu nyinyi wenye mko hapa. Amen. Alikuwa na nywele nzuri sana kama ya mke wangu. Amen. Amen.
Amen.
Wakati wageni walikuja, akataka kuringa na bibi yake. Akamwambia, ngojeni niwaitie my dear. Akuje awadansie hapa mjue kweli mlitembea kwa mfalme. Amen. Wakati aliingia kule kwa room, akapata mke wake huko amerelax, anacheza na katoto hapo, akijipakaza rangi mikono. Akamwambia, my dear, sikuja na wageni wamekuja, na nataka uende uwadansie, waone venye ni Mungu alinibariki na mke wa nguvu. Amen. Alipomuita mke wake akamwambia, wewe nenda zako bwana, mimi sina kazi yako, mimi bwana, mimi niko na shughuli zangu, acha nikae hapa, nataka nipumzike. Hata hakuwa na shughuli, maandiko yanasema hata sio shughuli ilikuwa nayo, hivyo tu kikiburi tu. Amen. Mfalme alipoambiwa hivyo akagundua bibi amekataa, alidhoofika sana. Amen. Akarudi kwa wageni akamwambia, basi wageni wangu, wacha leo hii ibada ikuwe hivi, wacha hiyo leo ugeni wetu yenu ikuwe hivyo, nyinyi endeni tu nyumbani. Hakuambia maneno mengi, na wakaelekea, wakaambiwa imeshindikana, yule mwenye alifaa wafurahisha hapatikani, lakini mfalme amejua kuna shida. Okay, wakaenda zao. Baada ya sherehe kuisha, sherehe iliendelea lakini haikuwa tamu venye mfalme alitarajia. Amen. Walipobaki pale mfalme na watu wake wa mikono ambao wanakuwa wamemzunguka, wakakaa chini wakaulizana, sasa huyu mke na venye nampenda tutamfanyia namna gani bwana? Amenifanyia madharau, amekataa kabisa kuimbia wageni. Na venye mimi nilikuwa nimeshaambia wageni kabisa kweli, lazima wataona mke wangu venye ni mrembo. Amen. Hebu imagine alikuwa anataka kuringa na bibi yake, lakini bibi akakataa. Ile kama tumadharau kwa bibi saa zingine. Ladies saa zingine mkuage very keen kwa familia zenu. Wacheni tuwe watu watiifu. Ndio unaona maandiko ni kama tangu siku ya ukisoma maandiko niko pale baada ya hiyo kisa huku mbele Biblia inaongea sana kuhusu mwanamke kutii Bwana, kutii wazee wenu. Tujaribuni hiyo tu kitu. Msione ni kama ni kitu mbaya, tujaribu tu. Kwa sababu kutii itafanya mkae miaka yote mpaka mkue shosho na ruka. My friend, mtakaa. Amen. Okay. Wakati mfalme alikaa chini na wale watu wake, wakaulizana wafanye nini. Wazee wakamwambia, sasa hapa mfalme, Itabidi tutunge sheria, mtu yeyote, bibi yeyote ambaye hatawahi tii mzee wake, tutaweka kwa katiba sasa kwamba huyo mtu wazee watawatupa na wapotelee mbali hawa wake waende zao, kwa sababu hiyo itakuwa sasa ni kuvunja sheria. Na ndio ikuwe sample. Wakaambia mfalme, mfalme wakasema pamoja na mfalme, ndio ikuwe sample, watu wajue kwamba ni katiba na imeandikwa na imepitishwa. Huyu bibi ya mfalme tunafukuza na atatoka kwa hii nyumba. Wakamfukuza na wakamtoa, na ikaandikwa sheria, mtu yeyote mwenye hatawahi tii bwana yake atatupwa. Okay, kuka happen hivyo. Walipokaa kwa muda fulani, kukawa kulikuwa na children's home fulani huko kwa hiyo nchi. Ndio wakaulizana hao wazee, sasa tutafanya namna gani ili mfalme apate mke? Unajua kuongoza hata kanisani, kuongoza bila mke ni shida sana, ni inaonyesha picha ambayo sio mzuri. Amen. Hata president kuongoza bila mke inakuwa picha nyingine ambayo hailetangi shangwe. Na ndio nasikia maandiko inasemaga ndoa na ziheshimiwe. Mjaribu, tujaribu tutunze ndoa zetu zisimame, kwa sababu zisiposimama ni vigumu sana kumfurahisha Mungu. Amen. Inakuwa ni matatizo sana. Juu maandiko inasemaga Mungu anachukia sana watu wawili wenye wamependana wakiwachana. Hiyo kitu haifurahishangi Mungu, mjuage hivyo. Sisi ndio tunafanyaga hivyo, mnawachana, lakini kwa Mungu, Mungu hakuwagi amefurahi. Na ndiposa unaonanga mwenye alisababisha hilo jambo la kuachana kunakuwa na shida sana baadaye. Unapataka maisha yake haiendi vizuri, kwa sababu Mungu hakufurahi tangu wakati mlipoachana. Amen. Yule mfalme wakakaa chini na kikao chake cha wazee, wakaulizana, sasa tutapata wapi mke? Ndio wakaambia mfalme, kuna mahali kuna children's home, nyumba ya watoto wa yatima, ambao kuna wasichana warembo sana. Mfalme, naona ni kama tukiweza ita wale wasichana unaweza pata mke mzuri pale. Haya, na ikawa ni hivyo. Wasichana walipoitwa wakapanga laini mbele ya mfalme. Mfalme alipotazama wanapopita kwa laini wakidansi, wanadansia mfalme wakipita 1 2 3, wamepita 1 2 3 4. Mfalme aliporusha macho akaona msichana alikuwa anaitwa Esther. Akasema mimi nataka ule. Mimi nataka huyu. Haya, wazee wakamwambia wewe bwana, hai hapana bwana. Wewe si uache waende raundi nyingine hivyo, alafu warudi ndio ufanye decision vizuri. Akamwambia hapana, nimechagua huyu. Amen. Esther akatolewa katikati ya wasichana wengine, akaletwa kwa mfalme. Hebu imagine mtoto yatima ambaye aliitwa Esther akapata kuwa bibi ya mfalme. Na historia ya Esther mnaijua vizuri sana, venye aliwahi tetea mpaka watu wa nchi yake wakaokolewa, kama wamechezewa pokaa, walitaka kuuliwa na maadui zao. Mfalme aliposikia kilio cha Esther akakasirika, aliua mwenye alikuwa ameongoza hiyo kikundi chenye kilitaka kuua wana wa Israeli, hiyo kikundi cha kwa kina Esther, ilibidi auliwe. Jamaa mwenye alikuwa anawapangia njama. Hivyo ndivyo Mungu atafanya maadui zako. Wakati wanakupangia kukumaliza, Mungu atabadilisha awamalize wao. Amen. Haya, ikawa ni hivyo. Esther akawa bibi ya mfalme. Nilikuwa nataka kusema nini? Angalia penye alitolewa. Mbona wazazi wake walikufa? Pengine kama wazazi wake wangekuwa hai, mimi nikiangalia vizuri, pengine Esther angewahi pata chance ya kuwa mtoto ama mke wa mfalme. Na saa zingine ndio unasikia tunasemanga wakati mtu ameondoka duniani ni kazi yake amemaliza. Mungu akiona mama yako ama baba yako amemaliza kazi kwa maisha yako, hakuna kitu kingine atakusaidia. Anaweza muondoa akuondokee. Amen. Kwa sababu pengine akiwa hai kuna mambo mengine haungefika. Penye Mungu alitaka ufike hautafika mkiwa na wao. Na kwa sababu wamemaliza kazi yao, kama venye pia hata wewe wakati utamaliza yako utaondoka. Mungu anawacha tu waondoke ndio hata confusion yako na wao itoke. Amen. Tunapata pale Esther akiwa kwa children's home ndipo alikuja kuchukuliwa. Hebu imagine children's home, yani hana hata nyumbani. Watu wao hakuwa na watu wao wenye wanaweka wangemweka nyumbani. Children's home, mahali penye watoto ambao hawana wazazi, hawana watu wao wamewekwa. Amen. Hivyo ndivyo Mungu atakutoa kwa shida yako. Shida ambayo unapitia, challenges zenye unapitia, kwawezekana vizuri sana ni Mungu ameifanya ukue kwa hiyo challenge, ndio siku moja kuja kurescue akutoe pale. Amen. Akutoe pale. Kwa sababu kama ungekuwa mahali penye uko proud sana, umefurahia maisha, pengine Mungu hangeweza kukutumia. Mungu angeona umeshajichafua, umeshaenenda na mienendo ambayo sio mizuri, umeshafika kwa category ambayo hangetaka. Amen. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri na tuinuke juu tumsifu Mungu wetu, kwa sababu wakati umefika. Asante sana, Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Thank you very much. Mpiga picha wetu, Mungu akuinue, na ni asante sana kwa kipindi hicho kizuri. Hadi Jumapili ingine.
Wale ambao wako nyumbani, Mungu awabariki na awainue. Tupigie hata wenye wako manyumbani mbalimbali dunia nzima makofi mazuri. Amen. Naweza fika.